Na ujumbe kutoka Zimbabwe, makamu wa rais wa Zimbabwe amekuja hapa, wametumwa na Rais Mnangagwa lakini na watu wa Zimbabwe kuja kuungana nasi na kuleta pole zao kwa Watanzania. Wamefika hapa kuja kuungana nasi katika msiba huu. Walikuwa waungane nasi kwenye sherehe ya asubuhi ya kuaga mwili rasmi, lakini kwa bahati mbaya wamepata matatizo ya ndege kama ilivyosemwa uwanjani pale, lakini mwisho wamefika Tanzania, tumewapokea, wamewasilisha salamu zao, na kwa ufupi wanasema kwamba kwa pamoja tumepoteza mtu maarufu, tumepoteza mwana Afrika ambaye alisimama kwa Afrika, tumepoteza mzalendo na tumepoteza mtu wa matumaini na mtu wa kutegemewa. Kwa hiyo kupoteza huku sio kwetu peke yetu Tanzania, bali pia Zimbabwe na Afrika yote imepoteza mtu huyu maarufu au mtu ambaye Afrika ilikuwa inamtegemea. Kwa hiyo wamekuja muda mfupi, tumewaomba labda tungekwenda nao kijijini kesho, lakini kwa bahati mbaya mambo ni mengi na wanapaswa kurudi leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya Watanzania wote. Tunawashukuru, tunashukuru Rais Mnangagwa, lakini tunashukuru Makamu wa Rais na ujumbe aliofuatana nao. Tunawashukuru pia watu wa Zimbabwe kwa kuja na delegation kubwa hivi na kutujali katika msiba huu. Na hii yote ni kuonesha kwamba sisi ni ndugu. Tanzania na Zimbabwe ni ndugu, na ndugu ndio wanafaana katika wakati kama huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja kwao, na tunaomba Watanzania wote mpokee pole nyingi kutoka Zimbabwe ambazo wamekuja kutuletea. Asanteni sana.